Mpaka sasa dunia imebakiwa na wanamuziki wachache sana ambao tunaweza kuwaweka kwenye kundi la watu kama Celine Dion na wengine wengi ambao tumekuwa tukisikiliza kazi zao kwa miaka mingi. Na moja kati ya wanamuziki hao ni Elton John, nyota aliyefanya muziki kwa zaidi ya miaka 40. Licha ya umaarufu na utajiri alionao, Elton John ambaye ni shoga amepitia mambo mengi katika maisha yake, na leo wacha tutazame historia yake. Na je, ni kweli anaishi na diapers kama mtoto kwa sababu ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Elton John alizaliwa mnamo tarehe 25 Machi mwaka 1947 eneo la Pinner lililo Middlesex huko nchini Uingereza. Lakini hakuwa akiitwa Elton John. Nyota huyu alizaliwa na kupewa jina Reginald Kenneth Dwight. Baba yake Stanley Dwight Harris alikuwa ni luteni wa kikosi cha ndege cha Royal Air Force ambacho ni kikosi cha anga cha Uingereza. Wakati huo mama yake Sheila Eileen alikuwa ni mama wa nyumbani tu. Ndoa ya wazazi wake iliingia dosari baada ya baba yake kugundua kuwa mama huyo alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine. Mgogoro huo wa ndoa ulisababisha amani kukosekana nyumbani hapo, ambapo Elton John anaelezwa ilikuwa ni kawaida sana kupigwa muda wote. Baba yake alikuwa akimchapa sana, lakini pia mama yake alikuwa na hasira sana. Wazazi hao walitalakiana Elton John alipokuwa na umri wa miaka 15. Elton alionyesha talanta ya kuwa mwanamuziki tangu akiwa na umri mdogo. Alikuwa akijifunza kucheza piano alipokuwa na umri wa miaka 3 pekee, na alipokuwa na umri wa miaka 7 alikuwa ameanza masomo rasmi ya piano. Akiwa na umri wa miaka 11, Elton alipata udhamini mdogo wa chuo cha muziki cha Royal kilichopo huko London, na huko alijifunza piano kwa mtindo wa classic. Wakati wake katika chuo hicho ulimwongezea ujuzi mkubwa sana ambao ulikuja kuwa muhimu katika safari yake ya muziki. Mnamo mwaka 1962 akiwa na umri wa miaka 15, Dwight au tuseme Elton aliunda bendi iliyoitwa Bluesology, ambapo alikuwa akitumbuiza katika baa na club za usiku karibu na eneo la London. Kufikia katikati ya miaka ya 60, Elton John alichoshwa na kutumbuiza katika bendi, hivyo akaamua kusimama yeye peke yake, na hapo ndipo akajipa jina la Elton John, na alipata jina hili kutoka kwenye majina ya wanamuziki wenzie walio katika bendi hiyo ambao ni Elton Dean pamoja na Long John Baldry. Baada ya kuanza kuwa mwenyewe, Elton John alianza kutoa kazi zake na mafanikio yake yalikuja mnamo mwaka 1967 ambapo mtu aitwaye Ray Williams kutoka lebo ya muziki ya Liberty Records, ambaye alikuwa akitafuta vipaji vipya, alipokutana na Elton John na akamtambulisha kwa mwanamuziki mwingine anayechipukia aitwaye Bernie Taupin. Toka hapo wakaanza kufanya kazi pamoja, ambapo Bernie Taupin alikuwa mwandishi mzuri wa nyimbo na Elton John alitunga melody na kuimba. Albamu ya kwanza ya Elton John iliyoitwa Empty Sky iliyotoka mwaka 1969 haikufanya vizuri kwa kiasi kikubwa, lakini albamu yake ya pili iliyoitwa Elton John iliyotoka mwaka 70 ilifanya vizuri kwa kiasi chake. Ndani yake kulikuwa na wimbo ulioitwa Your Song, wimbo ambao ulipanda chati nchini Uingereza na Marekani na kumfanya Elton John kupata umaarufu katika maeneo hayo. Muziki wa Elton John ulipendwa na wengi. Uwezo wake jukwani na mwonekano wa mavazi ya kitofauti ulimfanya kuwa tofauti na wanamuziki wengine. Mnamo mwaka 76 katika mahojiano ya Rolling Stone, John aliweka wazi kuwa yeye ni bisexual, yaani mtu anayevutiwa kimapenzi na jinsia zote, iwe mwanaume au mwanamke. Lakini baadaye alikuja kujitambulisha kwamba yeye ni shoga. Baada ya kujiweka hadharani, Elton John alianza kupitia changamoto kubwa sana kwa jamii, kwani habari kama hizo katika miaka ya 70 hazikuwa zimezoeleka kama ilivyo hivi sasa. Albamu yake ya mwaka 78 A Single Man ilikuwa ndio albamu ya mwisho kuifanya akiwa na rafiki yake Bernie Taupin, na albamu zilizofuata ambazo alifanya yeye mwenyewe hazikufanya vizuri sana. Na ni katika wakati huo nyota huyu alikuwa akipitia mambo mbalimbali ikiwemo matumizi makubwa ya madawa ya kulevya.
Katika miaka ya 80, Elton na Benny walipatanishwa na wakaanza kufanya kazi pamoja tena. Elton John amekuwa akieleza magumu aliyopitia katika maisha yake, kwanza kutoka kwa baba yake ambaye mwanzo alihisi hapendi watoto, kwani baba huyo alikuwa akimpiga sana Elton John. Lakini walipotengana na mama yake Elton John, baba huyo alienda kuanzisha familia nyingine na akawa akiwapenda sana watoto wake, jambo lililofanya Elton John kujua kwamba sio kwamba baba yake hapendi watoto, bali alikuwa hampendi yeye. Nyota huyu anadai akiwa na miaka 20 bado alikuwa akikataa kwamba yeye ni shoga, hivyo alikuwa katika mahusiano na mwanamke aitwaye Linda Woodrow ambaye walikuwa wakiishi nyumba moja pamoja na rafiki yake Bernie Taupin. Elton anadai hakukuwa na hisia kati yao na hawakuwahi kushiriki mapenzi pamoja. Inadaiwa wawili hao waliachana wiki 2 kabla ya tarehe ya harusi waliopanga, na Elton aliogopa sana kumweleza Linda kuwa hatoendelea na mpango wa harusi, hivyo ikabidi ajaribu kujiua tu, lakini ilishindikana. Baada ya hapo, Elton John alianza maisha yake kama shoga. Baada ya kwenda kutumbuiza Marekani kwa mara ya kwanza katika miaka ya 70, Elton alikutana na meneja wa muziki aitwaye John Reid ambaye walianza mahusiano huku akiwa meneja wake. Mahusiano yao yalidumu kwa miaka 5 kisha wakaachana, lakini Reid aliendelea kuwa meneja wake kwa miaka mingi mbele mpaka ilipofika mwaka 1998 baada ya mkaguzi wa hesabu kugundua kuwa Reid alikuwa akimwibia Elton John mamilioni ya pesa. Wawili hao wakapelekana mahakamani na Reid akalipa fedha hizo. Licha ya kwamba alishaanza mahusiano ya jinsia moja, Elton John aliwahi kufunga ndoa na mwanamke aitwaye Renate Blauel mnamo mwaka 1984. Ndoa yao ilikuwa kifahari sana, lakini iliishia kwenye majanga. Renate anadai kwamba wakati wakiwa honeymoon, yani fungate, alitaka kujiua baada ya Elton John kumwambia waachane. Elton John anadai kuwa aliona ndoa ya mume na mke si maisha yake na kwamba ataishi maisha ya uongo, hivyo ni bora waachane ili kila mmoja awe na amani. Mwaka 1993, Elton John alianza mahusiano na mwanaume mwenzie aitwaye David Furnish ambaye baadaye walikuja kuoana na sasa wana watoto wawili wa kuasili. Elton John na mama yake hawajawahi kuwa sawa tangu hapo, kwani mama yake alikasirika sana kiasi cha kutaka kuleta vurugu kwenye tafrija ya Elton John pamoja na Furnish. Mwaka 2008 inadaiwa Elton John na mama yake walikuwa katika maongezi makali kwenye simu kiasi cha kufikia kugombana. Kutokana na hilo, Elton John alikataa kumwalika mama yake kwenye sherehe ya kula viapo vya ndoa walioifanya mwaka 2014. Inadaiwa hata baada ya wawili hao kuwasili watoto, mama huyo hajawahi kutaka kuwaona mpaka alipofariki mwaka 2017. Elton John pia amepitia matatizo mengi kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya, tabia aliyoianza tangu miaka ya 80. Nyota huyo anadai ilifika wakati alikuwa akitumia madawa kila baada ya dakika 4 na mara kadhaa alikuwa akipata shida za kiafya, lakini anadai ilifika mahali akaamua mwenyewe kwenda rehab baada ya kufiwa na mtu wa karibu. Kumewahi kuwa na tuhuma kwamba nyota huyu anatembelea wheelchair huku amevaa diapers, yani pampers kama wengi walivyozoea kuziita, na inadaiwa hiyo ni kwa sababu ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja kwa miaka mingi. Jambo hili linadaiwa kuwa si kweli, kwani nyota huyu alipitia matatizo mengi ya kiafya ambayo yalimtaka afanyiwe upasuaji, na wakati akifanya upasuaji wa tezi dume inadaiwa mambo yalienda vibaya na kusababisha mfumo wake wa mkojo kufungwa, hivyo ikabidi awe anavaa pampers kwa muda. Lakini pia anadai kuwa alianguka na kuvunjika sehemu ya kiuno na goti, hii ikasababisha awe anatembelea wheelchair na si kwa sababu ya madhara aliyoyapata kutokana na ndoa yake ya mapenzi ya jinsia moja. Asante kwa kutazama video hii, na imani umeweza kumfahamu nyota huyu, na pengine ulikuwa ukipenda nyimbo zake, lakini leo umefahamu kwa undani maisha yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.